Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kutoa mkono wa Idi kwa Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza na Watanzania wote wa mkoa wa Mwanza kupitia imani zao, dini zao, madhehebu yao na taasisi zao. Kwa hakika leo ni siku ya furaha. Waislamu tumekamilisha siku 30 za kutii maelekezo ya Mola wetu. Si jambo jepesi kuacha kula kwa hiari yako, kuacha kunywa kwa hiari yako, kuacha matamanio kwa hiari yako. Tumeyaishi hayo ndani ya siku 30. Ni imani yangu kila Muislamu aliyoishi mambo hayo, basi yale mazuri aliyojifunza na akaishi nayo ndani ya Ramadhani ataondoka nayo na atasafiri nayo baada ya Ramadhani na mwaka mzima kwa ujumla. Wito wangu, tunakwenda kusherehekea. Nitumie nafasi hii kuwaomba wazazi. Nimeisema kwenye hutuba, lakini waombe wazazi. Sherehe kwa kawaida kwa asilimia 80 karibu ni ya watoto. Sasa watoto wetu watatoka kutaka kwenda samaki, kutaka kwenda huku. Mzazi unaonaje ukatoka na mwanao? Unaonaje ukakaa na mwanao? Unaonaje ukamuonyesha mwanao kitu cha tofauti kidogo ili na yeye afurahi na afurahie? Lakini leo ni siku ya kuwasaidia wajane, yatima, mafakiri, maskini. Na nitumie nafasi hii kuwahamasisha Waislamu juu ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, malezi. Ni vizuri tukashirikiana kulea pamoja mke na mume. Habari ya mtu kulea peke yake, matokeo yake tunawaachia mama zetu, wake zetu ndio wanaolea, baba unajifanya huko bize, lakini baya zaidi wakati mwingine hatufanyi kazi. Haya ni mambo ambayo tunayaona kwamba hayako sawa. Lazima tujikite kwenye malezi sisi sote, kwamba baba alee na mama alee kwa kushirikiana. Lakini jambo la pili ni tabia njema. Lazima tuishi tabia njema. Tabia njema ndio Uislamu, na tabia njema ndio utu na ubinadamu. Kwa hiyo unatakiwa wewe Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu kujijenga kwa tabia njema ili kuishi na watu kwa wema. Na katika hili naomba niseme kwamba hatujakatazwa kuishi kwa wema na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tuendelee kuishi nao kwa wema, kwa sababu maisha haya ni maisha ya kupita na kesho tutakuwa hatupo. Na jambo la tatu ni misingi ya ndoa. Ndoa zetu zimeparaganyika, ndoa zimekuwa za muda mfupi. Watu wanaoa mwezi wa Shaabani, anakaa na mke Ramadhani, mfungo mosi wanaachana. Hili jambo halikubaliki, halipendezi. Tubadilishe tabia zetu, tuishi katika maisha ambayo Mungu wetu anaridhia. Nawatakia kheri na baraka ya Eid al-Fitr.
Asante sana. Pengine Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza mmejipanga vipi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba sikukuu ya Eid inaenda katika hali ya usawa kabisa bila kuwa na
Kwanza labda nitumie nafasi hii kushukuru jeshi la polisi kupitia kamanda Afande Ramadhani Ng'anzi, ambaye kwa hakika toka tumeingia kwenye Ramadhani tumeziona doria, tumeona hali ya utulivu, hatujaripotiwa fujo yoyote misikitini. Lakini kama unavyojua BAKWATA ina network, tumekwisha kaa na maimamu, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, tumeweka utaratibu wa kuelekeza namna bora ya kusherehekea. Kwa maana hiyo ni kwamba ni imani yangu hata sherehe za leo zitakwenda vizuri na zitakuwa za aina yake. Jambo moja tu ndio tumelikosa, tuna kawaida ya saa 10 jioni kuwa na baraza la Idi. Lakini mwaka huu na hilo baraza la Idi hutumia kama fursa ya kuambia wazazi badala ya kwenda kuzunguka hovyo mitaani waje na watoto wao kwenye baraza la Idi. Lakini mwaka huu tutalikosa, na badala yake tumewaomba Watanzania Waislamu wakae kwenye luninga zao kumsikiliza Mheshimiwa Mufti na kumsikiliza Rais wa Jamhuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi na waumini na Waislamu wajitahidi kwamba kuhakikisha kwamba amani, utulivu, mshikamano unaendelea kuwepo katika mkoa wetu.
Asante sana.
Naam.
Idi inaisha magharibi, sita inaingia, kwa maelekezo gani unatoa kwa Waislamu?
Naam. Maelezo ni kwamba nimesema kwenye hutuba, Mtume anasema mwenye kufunga Ramadhani kisha akafatisha sita min Shawwal huwa kama amefunga mwaka mzima. Kwa wito wangu ni kuomba Waislamu mwenye uwezo, kesho tuanze, lakini sio lazima. Unaweza ukaamua nitapumzika siku 2, nitafunga siku 1, nitapumzika siku 3, nitafunga siku 1. Muhimu iwe ndani ya mwezi wa mfungo mosi. Kwa hiyo ni ibada kubwa. Na niseme hapa, watu wamekuwa wakisema uongo kwamba mtu ukifunga sita Shawwal ukiacha tu unakufa. Hapana, huo ni uongo. Mwaka ambao wewe utakuwa na uwezo wa kufunga, funga. Na nitoe wito kuwaomba Waislamu wafunge sita min Shawwal.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.